Yes, hello hello, mambo vipi, mambo vipi? It's me Teacher Sharak, karibu sana kwenye channel hii. Bila kusahau kugusa alama ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zozote za kielimu zinazotokea kila wakati. Na leo hii tarehe 3 mwezi Januari mwaka 2024, ninayo taarifa mpya kutoka Bodi ya Mikopo. Taarifa hii inasema kama ifuatavyo. Tunapenda kuwafahamisha wanafunzi wa stashahada yaani diploma katika fani ya afya na sayansi shirikishi yaani Health and Allied Sciences kuwa serikali imeongeza wigo wa wanafunzi wa stashahada wanaonufaika na mikopo ya elimu. Fursa zilizoongezwa ni kwa wanafunzi wa stashahada tatu mpya ambazo ni stashahada ya sayansi ya afya ya mazingira yaani Ordinary Diploma in Environmental Health Sciences, stashahada ya kumbukumbu ya taifa ya kumbukumbu ya taarifa za afya na teknolojia yaani Ordinary Diploma in Health Record and Information Technology na stashahada ya sayansi ya maabara yaani Ordinary Diploma in Medical Laboratory Sciences. Hivyo kuanzia Januari 2 mwaka 2024, wanafunzi wa stashahada ambao wapo katika mwaka wa kwanza na wanaoendelea wanaweza kuomba mkopo wa elimu. Aidha, wanafunzi wanaomba mikopo ya elimu wanashauriwa kwa umuhimu mkubwa kusoma toleo la pili la mwongozo wa utoaji mikopo ya elimu kwa wanafunzi wa stashahada kwa mwaka 2023-2024. Mwongozo huo unapatikana katika tovuti ya www.hesb.go.tz. Mwongozo huu pamoja na mambo mengine unaelekeza sifa na utaratibu wa kuwasilisha maombi ya mkopo kwa njia ya mtandao kupitia www.olas.hesb.go.tz. Tangazo hili limetolewa na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu, jengo la PSSF, barabara ya Makole, sanduku la posta 984, Dodoma, Jumatatu Januari 3, 2024. Taarifa hii pia inapatikana katika website ya Bodi ya Mikopo, yaani www.hesb.go.tz. Wewe ndio future, timiza wajibu wako. Hivyo ndugu mtazamaji wa video hii, upatapo taarifa hii, tafadhali usisahau kumwambia na mwenzio ambaye huenda naye akawa na uhitaji mkubwa wa mikopo hii na anasoma katika kozi zilizoainishwa hapo juu. Kwa hiyo endelea kusubscribe chaneli hii ya Teacher Sharak ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi kila wakati. Asante.